Angalia ndoa ukiteseka, angalia ndoa ukiteseka, ndivyo walivyolia, ndivyo walivyolia, wamama wanawalilia, vijana wanawalilia, mabinti walogwa. Noa, Noa, sisi ni rafiki zako, tulikula pamoja, sisi ni wajomba zako, sisi ni dada zako.
Tunapokutana kina Nyangilo, kama tunacheza mdogo tu, tunaposema dunia sio muda mrefu itakunjwa kama karatasi, kama unaposema maisha yako sio muda mrefu yatapitia maumivu na machozi ambayo haikuwa lazima, kwa sababu ya mfumo fulani wa kiakili na mzaha unaochukulia neno la Mungu inakuwa ni kama na nyie ndo sehemu yenu, na nyie ndo sehemu yenu, ndo kazi ya kufanya kupiga piga kelele. Lakini sio muda mrefu kutoka hivi sasa utapiga kelele zile zile walizokula ndugu zako waliokutangulia. Leo si unasema unakula bata, kula sana huyo bata, kula sana, sio muda mrefu anakutokea puani. Kula sana maisha, muda sana maisha, kufa kwaja. Wanyakyusa anasema koma meza bana wende kitari.
Nifungulie mlango niingie, nifungulie mlango niingie, nifungulie mlango niingie, nifungulie mlango niingie, ndivyo utakavyolia muda mwingi kutoka sasa, ndivyo utakavyolia wakati huo utatoka sana kuokoka, wengine maneno inakwenda ndivyo utakavyolia saa hiyo unaondoka dunia, ndivyo utakavyolia utaita marafiki
Njoo niombee, sasa niko tayari kumtumikia Mungu.
zako, hata za tenzi nilikuwa nazo, hata za mahubiri nilikuwa nazo, hata za filamu nilikuwa nazo, hata za koteti nilikuwa nazo, hata zile za sivyo nilikuwa nazo, vitabu vya nimesoma, ama niliviona sokoni, nataja majina ya wahubiri, nitawaambia sasa niko tayari, sasa niko tayari muda mwingi kutoka sasa, leo cheza sana tukana upendavyo,
Toa kila sababu uwezayo, sema nitaokoka nioe kwanza, sema kwanza nimalize shule, sema kwanza nizae mtoto, sema kila sababu uwezayo, sema kwanza nitafute pesa.
Haleluya!
Jenge
Haleluya!
muda mwingi kutoka sasa.
Najua iko siku utamkumbuka Mbarikiwa hapa. Maandiko yanasema mkumbuke Mungu muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku mbaya.
ambazo hautatamani uwe ni wewe. Mkumbuke Mungu leo ninavyoimba hapa. Wewe Kyela usinione tena kirahisi, lakini kilichofanyika hapa hautakisahau mpaka unaingia kaburini. Ni afadhali kutokea hivi leo ufanye maamuzi ya kumwelekea Mungu. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nanyi watu wa Kyela. Amen.